Kupoteza goli 2-1, moja ya mechi ambayo tangu kuingia kwa Lambert Sabianka alikuwa kama umeikamata, lakini mwisho wa siku dakika za jioni poor marking umeweza kuruhusu bao la pili na bao ambalo wapinzani wenu wameweza kumaliza game. Tueleze mwalimu kiufundi, wapi ambako mpinzani wako alikuwa
Yeah, cha msingi game ilikuwa ni nzuri toka mwanzo, na sitaki kumwongelea sana referee, lakini kuna baadhi ya vitu ilikuwa na kutoa mchezoni, na niliwaambia vijana wangu waweze kurudi mchezoni kulingana na situation iliyopo, na ndio maana hafu ya pili baada ya penalty waliweza kurudi na kuweza kuongeza kusawazisha, na tulikosa chances kama mbili tatu nne tano, na baadaye tuliona Coastal Union amekuja na mipira mirefu, kabidi tuweze kutoa mtu kwenye zoni ya midfield tumweke wa striking, tumweke defender, na poor marking kwenye wamelose concentration dakika za mwisho baada ya mpira ule wa kurusha ambao kulipata alikuwa mtu yuko loose na kuweza kuscore game, lakini vinginevyo game ilikuwa ni nzuri na ilikuwa ni vuta ni kuvute na timu zote zimejiandaa. Mimi bado niko kwa mwamuzi, sawa, kuna makosa ya kibinadamu, lakini sio ya kujirudia rudia. Yanaporudiwa tayari unaleta hisia tofauti. Kwa hiyo kama makosa ya kibinadamu yawe ni ya mara moja au mbili tatu, vinginevyo tumekubali, tumepoteza, tunaenda kujipanga.
Kuwakosa wachezaji muhimu huenda ikawa ni anguko kwenye timu yako kwa hivi sasa.
Unavyoona bado timu ina fight na hao ambao tunawapa nafasi wanazidi kujiamini zaidi, wanatengeneza confidence na imani itakaa vizuri tu, lakini naomba tu wapenzi wa Prison na Tanzania Prison waye support timu yao na kuwe na uvumilivu kipindi hichi, na baada ya dirisha dogo tutaona replacement ya wale ambao wako majeruhi ni jinsi gani ya kuweza kuyafanya. Kwa hiyo tuna majeruhi kwa wachezaji kama watano hivi ambao ni key players, lakini majeruhi hayo mengine walianza nao toka mwaka jana, Jeremia Mgunda na Samson Mbangula, bado kuna Nurdin Chona, bado kuna Jacob Benedicto. Kwa hiyo hawa tunaowapa nafasi, hata hivyo tunashukuru bado wanaweza kuleta upinzani na kuonyesha nini ambacho wanakihitaji, lakini tunapowapa time hivi najua tu wataweza kuwa bora kabla ya dirisha dogo la usajili.
Unazungumzaje performance ya mchezaji jezi namba 60 kijana ambaye umemwamini kwenye mechi ya leo, ametoa assist na ambayo iliweza kusaidia kuweza kurudisha bao?
Mimi ninasema kama nilivyosema toka mwanzo, wanazidi kutengeneza confidence na timu inaimarika siku hadi siku, na hawa vijana ambao tumewaingiza wameonyesha nini ambacho wanakitaka ndani ya timu, na nadhani inaweza ikawa faida kubwa kwa Tanzania Prison pamoja na taifa kwa ujumla.
Una siku mbili, mechi tarehe 5 dhidi ya Kagera Sugar mwalimu.
Mimi nadhani bodi ya ligi ni watu waelewa na ni makini ambao wako pale, kutokana na matatizo yaliyojitokeza ambayo yako nje ya uwezo wa kibinadamu. Najua kwa vyote inaweza ikasogezwa mbele. Kwa mfano kama leo si hatuwezi kuondoka, tunaondoka kesho ili vijana wa rest. Kwa hiyo nina imani wangeweza kuifanya hata mechi iwe Jumamosi, wangetenda ungwana hali ya juu, lakini vinginevyo, yote kwa yote, tutaachia mamlaka, wao ndio wataona pamoja na management ya timu.
Shukrani.
Timu inaonekana ina flow nzuri kuanzia kwenye eneo la kiungo cha ukabaji kuelekea mbele, lakini inaonekana haina maelewano mazuri kwenye eneo lake la mwisho.
Nimesema tunafanya marekebisho mengi. Kwa mfano Nurdin Chona hayupo, anaumwa, pamoja na mwingine central defender, na hata hivyo tumemwamini mkongwe Elfadhili na bado anaendelea kupambana kulingana na situation ilivyo, na kama ulivyoona, baada ya kuona kuna weakness hiyo, nikaongeza tena mtu wa kati ambaye ni Wema Sadoki, na at least ilileta tija kidogo.